Spotlight.
Yes, kuna Spotlight ST Bongo, tuko na rapa moja kati ya marapa ambao anafanya vizuri sana sasa hivi kwenye game, anaitwa BEBO RHYMES. Nakuaje mzee?
Kama kawa mzee.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Na pia ni nini silver fulani shingoni?
Ya vingi vingi, lakini leo kipo kimoja tu shingoni. Ya.
Ngoma yako ambayo umeachia mara ya mwisho nimepitia kwenye Instagram page yako pamoja na YouTube, inaitwa Life, si ndio? Kwa nini Life?
Kwa sababu maisha tunayoishi tumejaribu kuyazungumzia, tumejaribu kufikisha ujumbe pamoja na burudani kwenye sanaa. Ya, kwa tumejaribu kuzungumzia maisha. Ya.
Lakini pia ukiachana hivyo, mara nyingi unakuona na marapa kama Young Lunya, Moni Centrozone na wakina BMB Mapanchi. Hawa ni wana ambao wako kwenye cycle yako wanao au ikoje?
Ya, Moni it's my brother, street kabisa, Kijitonyama au vipi? Moni ni mtu ambaye ana support game yangu, ni mtu ambaye ananitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lunya it's my friend, ni mshikaji wangu sana, ni mtu ambaye tunapigiana simu, tunaonana sana, ananishauri vitu vingi. Mapanchi ni mtu wangu wa karibu sana. Ni mtu wa karibu sana ambaye namrespect na tupote kwenye game na kanzidi ko niko naye sambamba, ni mabrother zangu, ni ndugu zangu hawa, tuko nao wote kwenye maisha ya muziki. Yeah.
Unapoona mabradha wapo kwenye game wanafanya vizuri, lakini kunakuwa kama kuna zile sintofahamu, kutokuelewana na nini kati ya rapa fulani na rapa fulani, wewe ambaye ndio umeingia kwenye game unawaangalia pale, huwa unaichukuliaje?
Najifunza kuishi na binadamu kwa sababu hamna binadamu mkamilifu. Kila binadamu anakosea, kila binadamu ana mapungufu yake, unajua? Kwa inanitengenezea mimi kujifunza kwamba nijue naishi vipi na watu, naishi vipi na wasanii wenzangu, najitengeneza vipi ili tusipishane. Na ikibidi kama inatokea tupishane basi tutapishana, lakini sihitaji tupishane kwa sababu ndo maana nipo kwenye hili darasa najifunza napoangalia wao. Yeah.
Ni rapa gani ambaye ukimwangalia wewe unaona kabisa bwana, huyu hapa mimi huyu lazima nifanye naye kitu huyu, hata iweje, hata kama akiniambia bana mimi niko sehemu fulani, njoo mida fulani, muda wote unaibuka.
Marapa ni wengi sana ambao mimi natamani kufanya nao kazi, lakini pia mimi huwaga natamani nifanye kazi na mtu ambaye anathamini kufanya kazi. Asilimia kubwa sana ya marapa wa Bongo au wasanii wa Bongo hawajui thamani ya kazi. Ushanielewa? Kwa hiyo inaniwia ugumu kutamani kufanya nao kazi, ila wapo wengine ambao natamani kufanya nao kazi na ni wengi sana. Kama Jmo, ya natamani kufanya naye kazi, SMG Darasa, Nay. Naamini wao wanavyofanya kazi wanaweka nguvu nyingi, wanaweka akili, wanaweka na muda wao pia. Tofauti na marapa wengine ambao wapo, unaweza ukampigia mtu simu akawa anakuignore, unajua? Hata yani unaweza ukafanikiwa kufanya naye kazi, lakini pia mwisho wa siku akaja kukuzingua labda kwenye kushoot asitokee kwenye nini. Sasa wanakuwa hawajui thamani ya kazi, na mimi marapa kama hao huwaga sitamanigi kufanya nao kazi.
Spotlight.